Yes, tupo kwenye banda la Kombolela na mastaa tofauti tofauti. Moja kati ya tamthilia ambazo zinafanya vizuri kwa sasa ni tamthilia ya Kombolela. Tunaye Tukae kwenye Kombolela, mama wa matashtiti, mama wa vurugu. Bwana umeshindikana ujue wewe.
Hapana, nimeshindikana kidogo tu, sio sana. Ningeshindikana zaidi zaidi. Hata mzee Kikala mwenyewe angenikana, angesema hapana, mimi sijazaa mtoto wa staili.
Bwana bwana. Uko poa lakini.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Mmekuwa na mashabiki wengi sana kwenye banda lenu la Kombolela na watu wamekuwa wanatamani kuwaona. Nilikuwa nafanya interview na Amina pale, nikaa namuuliza, hivi unahisi watoto wa Masaki wapo kweli hapa au ni watoto wa Mbagala, Temeke, si wapi?
Watoto wako sehemu tofauti. Wilaya ya Temeke, Ilala, Kinondoni, wote wapo kwa sababu wanapenda kile kitu ambacho tunakifanya. Na ukiona mpaka watu hivi, mwenyewe nadhani umeshuhudia, umeona huu umati wa watu. Sio leo tu, toka tarehe 2. Yaani banda letu sisi ndio eka eka, hakuna mfano. Ila jana na leo imezidi zaidi mpaka imekuwa kero. Lakini kwetu sisi sio kero, sisi tunashukuru, tunacheka nao, tunaongea nao kwa sababu tunashukuru ujumbe unawafikia, wanafurahia kile kitu ambacho tunachokifanya. Yeah.
Hivi isingekuwa tamthilia ya Kombolela Tukae leo hii tungekuwa tunamweka kwenye nafasi gani?
Na ndio maana unaambiwa katika maisha kila kitu huwaga kinakuja kina sababu. Na kila kitu kinakujaga, unaweza ukapambana sana kutafuta riziki, lakini ilikuwa bado siku yako haijafika. Wakati sahihi wa Mungu ulikuwa hujafika. Kwa hiyo of course nimefanya kazi nyingi, nilijulikana kwa nafasi yake, kwa kipindi chake, kipindi iko Jumba la Dhahabu, na ndio yes, na ndio maana mpaka bosi wangu akaona why kanichukua mimi Angel Komba ambaye alikuwa anatamba kwa jina lake la Winter, kwa sababu kuna kitu alikiona ndani yangu na mimi nikapokea, kwa sababu alinipokea kwa mikono miwili, na mimi nikamwambia sitokuangusha, kwa sababu pale nilipokuwepo nimeongeza zaidi.
Unajua wewe ni mkongwe.
Na siku zote napenda namuomba Mungu sana, kwa sababu ndo maisha yangu. Sanaa ni kazi, sanaa ni biashara. Zamani kipindi cha nyuma watu walikuwa wanachukulia sanaa kama ni kitu cha uuni, ambaye mtu maisha yamemshinda anakuja kudumbukia huko. Lakini sasa hivi sanaa ni kazi, sanaa ni biashara. Sanaa ni kama mtu anavotoka ofisini asubuhi, anaenda anavotoka nyumbani kwake asubuhi, anaenda ofisini, akirudi nyumbani watoto baba baba, ndio na sanaa hivyo hivyo. Imetuheshimisha. Tunashukuru pia serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii awamu ya 5 tunaenda sasa hivi ya 6. Tunamshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amuweke, yani mitano tena kama kawaida, haina kupinga hiyo. Yani ni mwendo wa 5. Mawaziri wetu wameona kile kitu ambacho tunakifanya, wametupa kipaumbele, sio wasanii tu wa filamu tu, hata wasanii michezo mbalimbali wameweka kipaumbele. Kwa hiyo tunashukuru, na sisi tunawaahidi serikali yetu ya Tanzania hatutawaangusha. Pale tulipoishia ndo tunapoendelea.
Moto kwanza ndo unaanza.
Yani moto, yani tena kwa Kombolela, yani bado kabisa, ni ndo kwanza unafungua kitabu, ndo kwanza una peji ya pili. Yani bado kabisa. Kwa hiyo waendelee, tutawapa laza kile kitu ambacho wanakipenda. Na ndio maana umeona mashabiki wamekuwa wengi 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 wengi. Kwa sababu ukiangalia tamthilia zote, tamthilia ya Kombolela imekuwa ni tofauti. Kivipi tofauti? Maudhui. Mtu anaweza akakaa na mkwe wake, atakaa na mtoto, atakaa na shangazi, atakaa na mjomba, anaangalia kitu, anapata kitu ambacho kinaelimisha, ni kitu ambacho kipo 99.9%. Tunavyoigiza sisi ni wasanii, ni maisha wa Tanzania wanayopitia.
Hivi ni sini gani ambayo pia unaipenda sana sana kwenye tamthilia ya Kombolela?
Sini nyingi nazipenda, bado kuna nyingine zipo, ziko kapuni, hazijatoka. Sini ambayo iliniumiza sana sana sana, ambayo ukiachia msimu wa kwanza, season ya kwanza Kombolela, imekuja hii season ya pili ambayo nilivyoingia, yani sini ya kwanza inanitambulisha kwenye season 2 ambayo nimetoka jela.
Bwana bwana.
Yes, kwa sababu nilikuwa natakiwa niwe tofauti. Tofauti kivipi? Nilikuwa natakiwa nirudi nimechoka, nimekonda, yani in short, kwa kifupi nimefubaa. Kwa hiyo kwanza hapa bosi alivyoniambia, kwanza kile kitu nilikuwa nakiweka kichwani na kicreate. Hii itakuwaje? Inawezekana kweli? Nikasema ya, inawezekana. Hebu acha na mimi nifanye tofauti. Unajua Watanzania 90% Wasanii wa Tanzania tuko tofauti na wenzetu. Kivipi? Wenzetu wa mbele wa nje, mtu akitakiwa kama babu unamuona anajitahidi, anafanya, anajisusa, yani yeye mwenyewe kwanza anajizira. Unamuona ile anakuja anakuwa mbaya, mbona hivi? Kwa na mimi niliamua kufanya vile, ndio maana ukiniona niko tofauti. Ukiniangalia msimu season hii, sini ya kwanza iliyonitambulisha, nimeingia na sasa hivi ukiniangalia vitu viwili tofauti. Kweli nilijisusa, nilijizila, nilikonda, nilikaa miezi miwili nilikuwa nakula mboga mboga tu, saa nyingine nakula crisps ili nitofautishe sini ambayo ya kwanza naingia kutoka jela baada ya hapo. Na ukiniangalia sasa hivi ni kweli ni vitu viwili tofauti. Ile sini hata mwenyewe nikiangaliaga sasa hivi yani naichukia, yani natamani hata niitoe isiwepo kwenye mitandao. Na ilileta comment nyingi sana, watu waliongea sana. Kila mmoja aliongea na la kwake kutokana na mdomo wake, aliongea kile anachojisikia kuongea kwa wakati ule. Ila kiupande wangu nilifurahi kwamba yes, kile nilichokuwa nakihitaji hatimaye kimepatikana.
That's nice. Nafurahi sana kusikia kwa hilo. Lakini natamani pia kusikia katika tamthilia za Kombolela unaiweka nafasi gani katika tamthilia ambazo zinafanya vizuri kwa sasa?
Yani hiyo tubishe tukatae, ni kweli kwamba yani tamthilia ya Kombolela the best. Yani siongelei kwa sababu eti ndo niko kwenye hiyo kazi ninayofanya. Kiukweli blaza, hata we mwenyewe unaona. Ifike time kwenye ukweli tuseme tu ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kombolela imebeba kila kitu cha jamii. Yaani sasa hivi ukisema uitoe pale Kombolela Azam, ukalete tamthilia nyingine ambayo ina baadhi ya chembe chembe kama za Kombolela, unajua audience haitokuelewa. Kwa nini haitakuelewa? Watajua kabisa, atasema huyu umekopi na kupaste, kwa sababu tayari ilishatangulia. Alafu imebeba vitu vingi sana. Alafu kila msanii yani ameplay nafasi yake kwa wakati wake. Yani kila mtu kwenye story yake ameitendea haki. Kwa hiyo Kombolela the best ni tamthilia ambayo nzuri, iko vizuri na watu wanaifeel. Hebu can you imagine, kuna mtu mmoja kaja jana katoka Mtwara, alivyosikia Kombolela iko Sabasaba, yule katoka Mtwara kuja hapa, kaja kasema nimewaona, nimeshukuru, kesho naondoka zangu. Yani leo hii kapanda basi karudi zake Mtwara. Kwa hiyo kwamba ana feel yani kile kitu, yani anaona kama ni kitu ambacho ni kweli. Na kweli kuna watu wengine wanajuaga ni kweli ndo maisha yetu. Mimi kuna mtu nilikuwa, kuna sehemu nilikaa, kuna mtu akamwambia baba mmoja, unamwangalia sana huyo binti umempenda? Akasema mimi huyu dada hata nipewe na fusho, yani hata nipewe na fuko la hela simtaki. Sio yeye tu, hadi dada zake ndo hawana akili hata kidogo. Kwa hiyo yani kuna muda sometime unaumia, yani ukisikia vile unaona wewe huyu ananichukuliaje, mimi niko kazini, ila upande mwingine unashukuru unasema ah, kumbe kile kitu tunachokifanya kwamba yani mpaka mtu kweli in deep anaumia, anachukia. Anambia siwezi kumuoa huyu hata nipewe na fuko la hela. Huyu hana adabu hata kidogo. Yaani tena bora hata huyu kidogo ana chembe chembe za aibu. Au dada zake ndo hana akili hata kidogo. Kwa hiyo mtu anajua kwamba hiki kitu ni kweli lakini tunaigiza. Kwa hiyo kwamba mpaka mtu anaongea vile ameamaki kwamba kile kitu tunachokifanya kinawagusa watu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, waendelee kuwepo, tutawapa radha nyingi zaidi ya pale. Tunakuja kauli yetu yani kwamba tulipoishia ndo tunapoanzia. Kwa hiyo waendelee, watapata vitu vingi, yani bado kabisa.
Kuna watu wanasema kwamba jinsi ambavyo ulivyochachuka, wanasema kama ulivyosema mara ya kwanza kwamba kuna wanaume wanakuogopa, yani unasema huyu dada kachachuka kweli. Uchachuka inakuathiri kiasi gani labda unavyokuwa unazunguka huko na nini, wengine wanaogopa hata kukutongoza, unajua zile.
Amna jamani, wasiniogope, mimi siko hivyo. Siko hivyo, pale ni kazini jamani. Baada ya pale, unajua unapokuwa watu wengi 90% wanajua kwamba ile wanavyokuona pale kwenye kideo, baada ya pale wanajua ndo na maisha yako vile vile. Jamani, pale niko kazini, baada ya pale nina maisha mengine tofauti kabisa na ya pale. Kwa mimi ni mtu mmoja mstaarabu, mtu mmoja mwenye heshima, mtu mmoja ambaye ninajitambua, mtu ambaye mwenye mama ni mama mwenye watoto kadhaa. Kwa hiyo wasinifikirie hivyo jamani. Kama wanataka kuja jamani waje tu, mimi niko single jamani.
Upo single?
Natafuta ya niko single. Natafuta mume jamani, waje tu ili mradi heshima.
Sio kwa uchachukaji huu.
Hapana, sio kwa uchachogo, yani waje, natafuta mume ili mradi ajitambue tu, ajiheshimu.
Sasa kapigwa shoda.
Mambo mengine tutaelimishana kidogo kidogo mengine.
Watu wanasema kwamba watu wakitaka kuingia location kupiga zile tamthilia zetu za Kombolela lazima tuboost kidogo. Una boost kidogo.
Amna, sio kweli. Umeona kama mimi sini yangu ambayo ile ya nimetoka nimelewa. Kwanza ile sini nilikuwa naumwa, niko ndani.
Nikaja nikakurupushwa tu, Tukae jiandae. Sini gani na ambayo ile sini umetoka kulewa. Na hivi nimekunywa dawa nitaweza. Anyway, ndo kazi yangu taifanya. Kwa hiyo watu wengi mpaka baadhi ya wasanii wenzangu wakubwa, watu waliniambia hapana, haiwezekani pale ulivesha. Nikawaambia hata. Ndio tunapokuja pale pale naonja.
Lakini unakunywa.
Nisiwe mnafiki. Nisiwezi, kwa nini niongope naonja? Ndio tunapokuja, ndio tunapokuja pale pale kwamba mtu ana feel kile kitu unachokifanya, anakiona.
Ibimbi tu sherehe.
Kwa hiyo lazima nipende kitu ambacho ninachokifanya, ndo maisha yangu. Ndio maana kwamba lazima kila siku naumiza kichwa, nije na staili tofauti, nije na kitu tofauti, ili wateja wangu, mashabiki zangu wasiboreke. Yeah.
Thank you so much.
Pamoja kaka, karibu tena.
Kwenye banda la Kombolela na mashabiki ni wengi sana wamekuja kuwashuhudia mastaa wao. Mwadawa hapa akijaribu kupiga picha na mastaa, kupiga picha na baadhi ya mashabiki zake, na shughuli bado inaendelea hapa bwana. Bwana, mambo ni mengi. Tunafurahi sana kuona. Ongera, ongera, ongera sana.
Asante.
Mashallah mwenyewe mashabiki ni wengi.
Wengi sana hadi na enjoy. Na enjoy.
Hutaki kupumzika, labda pengine
Nataka lakini sasa wengi ukipiga umesimama mpaka unasikia kuchoka.
mashabiki wamekung'ang'ania. We koma wewe.
We koma we.
Uko vizuri lakini. Nimefurahi sana kukuona. Hongera, unafanya kazi nzuri sana.
Asante sana, nashukuru. Na yani ukifanya kazi nzuri matokeo haya ndio unayaona. Lazima uone watu.
Unazungumziaje namna ambavyo pia mashabiki wamejitokeza kuwashuhudia kama hivi? So unajua sio jambo rahisi. Kuna tamthilia nyingi zinafanya vizuri, lakini kuna zile tamthilia zinafanya vizuri sana. Ndio Kombolela sasa.
Hasa Kombolela ni habari ya mjini kwa sababu yani kusikia wako sehemu fulani Kombolela, mtu anawiwa anasema ngoja tukawaone live. Ndio hivyo unavyoona raha. Yaani tunasikia raha, tunaongea na mashabiki, tunabadilishana namba, tunapiga nao picha. Mtu kwenye simu yake anabaki na picha kama unaona kazi hiyo.
Bwana baba. Huyo anaomba kupiga picha na Mwadawa.
Haya. Ndio kama hivyo.
Okay. Sawa, mashabiki ni wengi ila na sisi shughuli hii sijui ni kuacha kwanza umalizie maana
Naomba uniache, mashabiki wana kiu na mimi. Uniache, mashabiki wana kiu ya kupiga picha na mimi.
mnampenda sana.
Tunampenda sana yani, kwa sababu kwenye Kombolela hakuna kitu kingine zaidi ya Mwadawa. Mwadawa ndio anayeongoza katika Kombolela.
Nasikia maneno.
Nani, yani anaongeza, azidishe, sio sifa tunampa afu apunguze, azidishe.
Sasa kizidisha sitakuwa chungu tena.
Yani katika section yake aliyowekwa ile, aende naye aitende haki. Tunampenda sana Mwadawa, sio siri.
Mimi nawapenda pia mashabiki zangu sana. Ndio maana yani sitaki kukaa ndani, nimekaa hapa kwa ajili yao.
Kwanza hili neno koma limetoka wapi?
Koma. Mwandishi kaliandika, yani mimi nimeandikwa mtu wa hasira, lakini ukiniuzi ndio hiyo we koma we, lazima litokee.
Wanakuogopa sasa hivi wanasema.
Mashabiki wamelipokea na nimelitoa kwenye t-shirt na t-shirt nyingine hii ni tute. Kwa hiyo na biashara hiyo, na biashara ya t-shirt yenye maneno yangu.
Okay. Nimeona na ile we koma pia nimeiona kule ndani.
Ipo pia 26,000 tu, quality kabisa kwa ajili ya wapenzi wangu.
T-shirt unauza shilingi ngapi? Na umekungesha kwa asilimia ngapi?
Wameniongesha, yani wameniungisha kwa asilimia 90 na niseme na 5. 5% tu imebaki. Wamepokea wazo, wamepokea, yani wamefurahi kwa kweli.
Sawa. Tamthilia ya Kombolela, labda let's say umekuwa ni mwigizaji wa muda mrefu na umekuwa unafanya vizuri. Ume maintain vipi hii? Kuna mastaa wengi ambao walikuwepo kwenye uigizaji kwa muda mrefu lakini
Kwa sababu toka mwanzo msingi niliouanzia ndo mzuri. Kwa hiyo mimi msingi huo ndo nimeushikilia. Na waheshimu mashabiki, na heshimu viongozi, hii naiheshimu kazi yangu. Kama na mashabiki ndo mabosi zangu afu nawachelewesha.
jamani mambo ni mengi. Mashabiki ni wengi hapa na bado wanaendelea kupiga picha na baadhi ya mastaa. Mwadawa ameonekana ni moja kati ya mashabiki ambao mastaa ambao
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.